Taarifa ama makala ya kuhusu Ifahamu China, ambapo roboti zenye muundo wa binadamu sasa zimeingia katika ulingo wa utayarishaji kahawa na utengenezaji bidhaa hizo. Tazama.
Roboti zenye umbo la binadamu zimejaribiwa kufanya kazi katika hatua zote za utengenezaji wa chai katika mkoa wa Fujian mashariki mwa China kama sehemu ya kampeni ya kutangaza michezo ya dunia ya roboti zenye umbo la binadamu ya mwaka 2026 itakayofanyika mwezi Agosti. Baada ya wiki moja ya mafunzo, roboti zilizoshiriki katika nusu marathoni ya mjini Beijing mwezi Aprili zilifika katika kituo cha uzalishaji wa chai mjini Fuding kufanya kazi pamoja na wenyeji katika kuchuma chai, usafirishaji, ukaushaji na kushindilia chai kuunda umbo la keki. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa roboti hizo kujaribu matokeo ya mafunzo yao katika mazingira halisi ya kuzalisha chai. Licha ya kushindwa kwa mara kadhaa, roboti hizo hatimaye zilifanikiwa kutekeleza kazi walizopewa.
This real-world challenge has enriched our robots' training scenarios. We have also seen more possibilities for dexterous robotic hands in the future. Of course, in this process, we also noticed there is still much room for improvement. For example, the area of fingers used for pinching showed some problems. We will address them by constantly iterating and optimizing our products and prepare humanoid robots for serving society.
Kupitia teknolojia ya kunasa mwendo, timu ya wahandisi ilikusanya mfululizo wa takwimu na kuendelea kuboresha uwezo wa udhibiti wa mkono wenye vidole vitano unaofanya kazi kwa ustadi. Sekta ya jadi ya utengenezaji chai pia imeonyesha uwezekano wa kutumia roboti zenye umbo la binadamu kusaidia kutatua upungufu wa wafanyikazi.
It's my first time making tea with robots, which is very novel. There are areas where robots need improvement, but we believe they will become increasingly refined in the future.
Michezo ya pili ya dunia ya roboti zenye umbo la binadamu itafanyika mjini Beijing kuanzia tarehe 22 hadi 26 Agosti, ikiwa na zaidi ya mashindano 30 yatakayoonyesha maendeleo mapya hivi karibuni katika akili jumuishi ya roboti na uwezo wa kufanya kazi kwa ustadi mkubwa.